Si haya, nataka nizungumze na mwanamume, wewe ambaye unanisikiliza, lakini pia wewe ambaye unanitizama. Yaani kama wewe ni mwanamume, jitahidi sana tena sana shahawa zako, wazungu wako, mishusho yako iwe sampuli hii. Shahawa zako kwanza ziwe na rangi ya maziwa. Yaani rangi ya shahawa, rangi ya wazungu, rangi ya mishusho inatakiwa kuwa ya rangi ya maziwa au rangi ya kijivu. Sasa kama wewe ni mwanamume alafu shahawa zako zina rangi ya njano hivi au kijani fulani, tafadhali hiyo ni ishara ama hicho ni kiashiria cha ugonjwa ama magonjwa. Kwa hivyo chonde chonde na kusihi upate ushauri wa daktari haraka iwezekanavyo. Shahawa zako jitahidi pili zivutike kama mrenda, kwa sababu shahawa zinapomwagika, wazungu wanapomwagika, wanatakiwa kuwa wazito. Shahawa ziwe nzito na ziwe zinavutika kama mrenda. Baada ya sekunde kadhaa, shahawa zinatakiwa kuyeyuka kama barafu. Kwa hivyo the moment umeshusha wazungu, umeshusha shahawa zako, zifuatilie na uziangalie kama zinavutika kama mrenda. Jambo la pili, shahawa zako zinatakiwa lijaze bao utakalotafuta, basi shahawa ijaze kisoda. Yaani kwa wastani mwanamume anatakiwa bao lake liwe na ujazo wa milimita 2 hadi 6 sawa na ujazo wa kijiko cha chakula. Sawa, eh? Chini ya hapo kuna tatizo. Chini ya hapo bimaana, yani wewe ukishamaliza kukojoa alafu hilo bao ulilotafuta, shahawa ulizotoa haijazi kile kijiko kikubwa cha chakula, basi una tatizo. Sawa, eh? Jambo jingine, shahawa zisiwe na hazitakikani kuwa na harufu kali. Shahawa hazitakiwi kuwa na harufu kali au harufu mbaya. Ukiona unamwaga shahawa, ukiona unashusha wazungu na wana harufu nzito, huenda uko na magonjwa mengine mazito. Una maradhi ya maambukizi, kama ni UTI, kama ni gono, make sure uende ukapate ushauri kutoka kwa daktari. Jambo jingine, unapomwaga hutakiwi kuumia. Unaposhusha wazungu, unapotoa shahawa haufai kuumia, kwa sababu kwa kawaida kile kitendo cha kushusha wazungu, cha kumwaga shahawa hakitakiwi kusababisha maumivu ya aina yoyote. Sasa iwapo wewe ni mwanamume alafu kila unapotoa wazungu, kila unaposhusha mishusho yako unasikia uchungu, basi ujue ni tatizo. Lakini jambo jingine la mwisho, hakikisha kwamba shahawa zako zisiwe na damu. Kama wewe ni mwanamume na unanisikiliza, tafadhali zingatia hili. Unapomwaga shahawa ama ukimwaga wazungu, alafu ukiangalia hizo shahawa zikiwa na damu, huenda una changamoto kwenye mrija wako wa mkojo au kwenye korodani. Kwa hivyo kuwa makini sana unaposhusha wazungu, fanya juhudi za kutizama shahawa zako zipo vipi. Kama itakuwa ziko na damu, zina mchanganyiko wa damu, basi tafadhali usipuuzie na usifanye mzaha, maana mzaha mzaha hutunga usaha. Ni hayo tu kwa sasa.